Mtazamaji, kila siku ya Jumatatu unaniitisha mgeni na kuletea kwenye KigodaChako, anaketi na tunazungumzia masuala ambayo wewe yanakuguza. Wiki hii mmenitisha sana katibu katika masuala ya nyumba na vile vile maendeleo ya miji, Charles Hinga, tuko naye kwenye studio zetu. Wakenya wiki hii wamekuzungumzia sana, wanasema kwamba pale kwenye Ikulu ulitolewa kajasho kembamba kweli. Kulikuwaje jamani?
Sasa lakini ndugu yangu Fredrick, sasa si kutoka jasho hiyo ni Adam ndiye alifanya makosa. Mpaka Biblia ikasema sasa kwa jasho lako hapo utafanya kazi.
Utafanya kazi. Napata matunda.
Sasa mimi nilifanya kazi yangu.
Maswali ambayo niko nayo si yangu. Wakenya wengi sana wamenituma kwako nikuulize haya maswali. Swali la kwanza ambalo wengi wanajiuliza, kwa nini mnalazimisha Wakenya, waliuliza hivi, kwa nguvu kujenga nyumba zenu?
I think ukiweka hivyo inakaa ni kama out of context. Kwa jambo la kwanza, kwa sababu unajua hii nchi ni yetu sisi wote, na tunaweza sema ya kwamba hatukubaliani ule mpango ambao tuko nao wa kutatua shida, lakini sidhani kama tunaweza weka kichwa kama kwenye nini, ile wanasema bury our heads in the sand and say we don't have a problem. Wakati wowote watu wanaenda uchaguzi, watu wanauza sera zao, na ukiangalia katika mifumo ile ya kisiasa ilikuwako mwaka uliopita na ile serikali ya Jubilee yote sasa wamekuwa na huu mpango wa nyumba, lakini ujiulize kwa nini? La kwanza ni kwa sababu haya mambo ya ujenzi wa nyumba yamekisiwa kuwa yako na ni mojawapo ya sekta ambazo zinaweza kustimulate the economy. Kwa hivi sasa sidhani kuna mtu ambaye anasema hatuna shida ya kazi. Okay? Hakuna mtu anaweza sema kwamba hatuna shida ya mambo ya afya.
Kazi ya manyumba.
Ngoja kwanza, kwa sababu ukiangalia angalia kwanza manifesto kama ya Kenya Kwanza, walisema you have to phrase the question, what are the problems that are ailing us? How do you solve them? So la kwanza tuko na shida ya kazi, kuna upungufu wa chakula, bei ya maisha imeenda juu na kadhalika. So unauliza sasa ni vipi unaweza leta kazi? Okay? Then unaenda unasema hizi sekta zote zinaweza leta kazi. At the same time unasema ya kwamba katika haya mambo ambayo tunazingatia yanaweza leta kazi, ni yapi pia yanaweza tatua shida zingine. So tuko na shida ya urbanization. Hii nchi yetu ni mojawapo katika dunia ambapo watu wengi sana wanatoka mashambani wanakuja kwenye miji wakitafuta kazi na wakijaribu kutafuta maisha bora. Hivi sasa wakija hakuna nyumba bora. Okay? Wanajipata kwenye vitongoji duni, yeah, in slums. Kama hawatakuwa kwenye slums wanajipata kwenye vitu zinaitwa tenements kama kule Zimmerman. Okay, hizo sio slums, nyumba za mawe kidogo, lakini ni nyumba zimejengwa kwenye ardhi ya wenyewe, zimeshikamana, zimejengwa kwa ardhi ya wenyewe, haina title, kwa hivyo county haiwezi wapatia services.
Nimeshikamana sana.
Shida ndio hizo kubwa. So tunasema ya kwamba huu mpango wa manyumba ni kwa wahenga wanasema you can kill many birds with one stone. You have a housing shortage and a housing problem. Kwa sababu kama sisi tuko watu takriban kitu what milioni 50, tuko na mortgages less than 30,000. Ukiangalia karibu watu milioni 7 wanaishi kwenye vitongoji duni na kwenye tenements.
Naam.
So swali ni kwamba tuko na shida ama hatuna shida?
Shida ipo. Sasa swali ambalo wengi wanajiuliza, mnatulazimisha asilimia hii 3. Tuanze hapa. Kwa kimombo wanasema ni kutoka kwa gross, maswali ambayo wengi hawaelewi, ama ni kutoka kwa net kwa kimombo.
Ni basic. Ni basic salary na imekapiwa at 2500. Kwa hivyo hata kama ni gross net ama nini, forget about hiyo, haiendi more than shilingi 2500.
Mwalimu naye anauliza, mimi nina mkopo. Nikupe mfano, mimi nikiwa afisa wa polisi miaka yangu ya kitambo, miaka 16 iliyopita, mshahara wangu ulikuwa 11,000.
Nikichukua mkopo kidogo unarudi hadi 4,500. Sasa mwalimu umemweleza akatwe 2,500. Unambakishia mshahara wa 2,000.
Sasa mwalimu kwani ako na mshahara wa pesa ngapi?
Tuseme ni mfano tu nimekupa. Hata ukimkata 1,000 anasalia na mshahara ambao hujui deni ambalo ako nalo, mkopo ambao ako nalo. Ukimweleza utamkata hii hata 1,000 hata 500, anahisi uchungu. Utamwambiaje mwalimu?
Sasa tunasema hivi, jambo lile ambalo tunatatua ni jambo la ukosefu wa kazi. Kwanza sisi tuseme tuko privilege kwa sababu tuko na fomu kazi. Ule mtoto wako ambaye mko naye nyumbani anamaliza shule, wewe mwalimu kwanza, wewe kazi yako ni kufundisha watoto. Sasa hawa watoto wakimaliza shule hawapati ajira kwa sababu tuna shida ya ajira kwenye hii nchi. Kwa hivyo vile tunasema ni ya kwamba yes, tunaona kuna hata kuna wengine tunajua bei ya maisha imeenda juu na hayo mambo yote. Sasa swali ni hili, mpango upi tuko nao wa kuweza kuinua uchumi wa Kenya, tupate ajira ya vijana wetu, okay? Sisi tunasema lazima tujenge, okay? Ujenzi wa nyumba, kwa sababu na sio barabara na sio emphasis yetu haiko mabarabara na huko. Tunasema nyumba kwa sababu ya nini nyumba? Ukichukua mlango, okay? Nyumba moja iko na milango kama milango 6 hivi. Tukijenga nyumba 200,000, hiyo ni milango 1.2 million. Okay? Hiyo ni sekta kazi mpya zimetoka, haziko kwa sasa hizi, kwa sababu sasa hizi demand supply iko chini. So 200,000 ina create demand. Okay? Ndio nasema you kill two birds with one stone, kwa maana sasa tunajenga nyumba za nafuu ambazo zinahitajika na pia tunapanga ajira ya kila mtu. So ukiangalia kwenye hiyo mlango pia kuna hinges. Hii inchi tuna import hinges. So kama mlango moja uko na hinges 3. So kama tuko na 1.2 million doors, tuko na hinges. So mambo ya kupanga kazi haifanyiwi kwenye studio, haifanyiwi kwenye mikutano ile ya conferences ama juu ya malori wakati wa campaign. Lazima uwe na mpango kwa sababu kazi haziji hivyo. Ukiangalia mimi ni mmoja wa wale ambao walisurvive hii serikali ilikuwa ya Jubilee. So tulikuwa sita, tulikuwa watano, na wengine wangu wenzetu watano.
Kiwa wawili na katibu,
So nilikuwa nataka kusema ya kwamba sisi wakati tulikuwa na mpango wakati wa Jubilee.
mpango mlikuwa nao wakati wa Jubilee
Na ukiangalia mojawapo ya yale mambo ambayo tulikuwa tunataka kufanya kama serikali ya Jubilee ilikuwa ni mambo ya manufacturing, yani mambo ya kukuza viwanda, kwa sababu viwanda ndio zinaleta ajira. But nikuulize, viwanda vinakuza namna gani? Kwa sababu si ati Kenya hakuna viwanda, okay? But unatengeneza ni bidhaa gani hizi unatengeneza na ni za nini? Ndio sababu unatengeneza what we call kwa kimombo consumptive demand. You must be deliberate about creating a market. Okay? And this market tunasema ni market yetu internally. Na hii market tukitengeneza ina solve two things. Inaleta ajira na inatupatia nyumba bora. Ukiangalia hivi sasa gharama ya afya iko juu sana. Eh? Ukijiuliza na inatucost sisi taxpayers pesa nyingi sana, kwa sababu our pesa zile za budget tunatumia kwenda kuangalia mambo ya matibabu iko juu. Ni kwa sababu gani? Mojawapo ya shida ambazo tuko nazo Kenya ni ile inaitwa primary healthcare. Primary healthcare inakuja kwa sababu mtu ameishi pale kwenye slum, hana choo. Sasa utakuwa na utashangaa ya kwamba kuna cholera diseases ziko nyingi. Kwa hivyo haya mambo ya manyumba sio tu ni four walls and a roof, waelewa? Ni mambo ambayo yanaguzia mengi, na ndio sababu unaona serikali ya Jubilee ilikuwa ina emphasize sana mambo ya affordable housing, ndio wakasema housing fund.
yataguzia mengi.
Ukiangalia kwenye manifesto ya Jubilee, housing was tied to the sector ya kuleta ajira. Ukiangalia Azimio walikuwa na nini, in fact Azimio yao ilikuwa very clear, more clear, walisema 1.5 1.5%. Ukiangalia kwenye Kenya Kwanza manifesto pia walikuwa na mambo ya manyumba. Kwa hivyo hivi sasa jambo la kushangaza ni ya kwamba hao wote walikubaliana ya kwamba tutafanya housing.
Tutarudi tutamalizia na siasa tukimaliza.
Sio siasa, ni mpango, kwa sababu ni mpango, yeah, lakini ni mpango wa kufanya nini?
Ni mpango lakini una siasa ndani yake.
Ni mpango wa kuleta ajira. Yeah.
Swali kabla tuingie kwenye mapumziko. Mkenya anajiuliza, iwapo nitajiondoa baada ya miaka 7 jinsi ambavyo mnapendekeza, Nitapata hela zangu na zile ambazo ni za mwajiri wangu.
Yes. Sasa tuko kwenye ile mpango wa kutengeneza regulations. Zile regulation ambazo tulikuwa nazo kwenye draft zinasema ya kwamba utaregeshewa pesa zako baada ya miaka 7 kama hujapata nini? Hujapata nyumba. Lakini jambo la muhimu, tunataka upate nyumba, nyumba ambayo iko almost 60% discounted. Waelewa? Umepata discount ya kutosha. So ili nyumba ambayo inatoka milioni 7 utaipata kwa milioni 3. Waelewa? Hilo ndilo lengo letu. Na tuna njia ya
Kwa hivyo nasema nitapata hii 3%. Hilo ndilo wanataka kujua. Mwajiri wangu akinitolea 3% kwa miaka 7 ijayo, nitaenda na hizi hela.
Sasa sisi tunasema wewe utapata zile uko nazo zako.
Kwa hivyo za mwajiri wangu zinaenda wapi?
Lakini za mwajiri tunasema zitakaa kwenye fund, okay? Kwa miaka ingine 7, alright?
14.
14 ya mwajiri.
Bwana Charles, tuchukue mapumziko, hili linakuwa ngumu. Mtazamaji, tunarejea baada ya dakika 2 hivi. Tuchukue mapumziko ndiposa tukaweza hata nasi kulipwa. Maji, tunaendelea na mazungumzo ambayo umeyaitisha kwa udi na uvumba sana. Katibu Wizara ya Nyumba na Maendeleo ya Miji Charles Hinga tuko naye, ananieleza kwamba pesa zako ambazo mwajiri anatoa kutoka kwako utazipokea baada ya miaka 14. Kwa hivyo tulia pale pale. Ukiwa unaenda umeondoka kazini, kwa kimombo tunaita retirement, umestaafu. Sasa hela zangu mbona zisubiri miaka 14?
Utapata pesa zako kama unastaafu. Ule wa kuondoa
Ikiwa nishaondoka, unajua ukistaafu pengine unaenda ukiondoka.
no, ukistaafu unachukua pesa zote, unaondoka. Ule ambaye anatoa voluntarily kabla hajafika retirement, yeye ndio tunamkubalisha atoe baada ya miaka 7 kama hajapata nyumba, okay? Ama miaka 14, lakini akiretire in between anachukua mpaka zile za employer. So ya employer tunaiweka ya protect is called the capital. Lakini
Share capital.
capital of the fund. So tunasema ya kwamba voluntary exit or opt out, okay? Utapata pesa zako. Kama uko na miaka ingine 7 ya kuishi kabla ufike retire, itaenda mpaka 14. Lakini ukiretire say after 9 years, waelewa, unaweza toa pesa zako za 7 years, contribute for another 2 years. Mahali sasa umeretire unachukua pesa yako yote. So at retirement, kwa sababu hiyo sio makosa yako ama sio kupenda kwako.
Swali lingine wameuliza, hizi hela ambazo mnakata baada ya miaka 7 zitapokezwa ushuru?
Ukitoa cash zinatoza ushuru.
Kwa nini zitozwe na mlisema ni kama chama?
No, zinatoza ushuru kwa sababu hii pesa lengo lake ni kusaidia kudeal na mambo ya urbanization na mambo ya housing shortage na ajira. Lakini tunasema kama umekaa miaka 7 na hujapata hizo nyumba unaweza toa. Lakini pia tunakwambia unaweza transfer hiyo pesa kutoka kwa housing fund unaweka kwenye retirement, hakuna ushuru ukifanya hivyo. Waelewa? Sasa ile tu kutoa kwenye cash, to withdraw from the cash, hiyo ndio inatoza ushuru.
Sasa Wakenya wengi wanajiuliza, nitamruhusu mwenye mipango hapa akuletee maji tuweze kunywa maji kidogo.
Unajua napunguza.
Lakini Wakenya wengi wanajiuliza, huu ushuru ni pesa ngapi zitakuwa zikitolewa? Umesema baada ya miaka 7 sasa unanipiga ushuru ambao nilitoa pesa kwa hiari, ulinieleza nitoe kwa hiari, ukanibembeleza. Sasa unasema tena utakata pesa ngapi?
Sasa nikuulize, hata hiyo law ni ile tu bado iko kwenye pension. Waelewa? Kwa hivyo it's not different from the pension. Pension ukitoa pension, ukipoa lump sum pia wanakutoa ushuru. So it's the same, it's a replica. It's not different.
Sasa imeondoka kutoka mambo ya nyumba, sasa imekuwa kama ni pension.
No, nasema ni kama.
Najua, lakini Wakenya watajiuliza kwa nini mtoze ushuru? Kwa nini?
No, kwa sababu una hiyo ilikuwa ni saving ambayo ni pesa ambayo hauko umetoa ushuru. Unge earn hiyo pesa, ungelipa ushuru. Kwa hivyo kwa miaka 7 umesave, haukulipa ushuru. So ukipata pale hivi lump sum inatozwa ushuru kama unataka kuiondoa.
Sasa kuna wale ambao wanasema kwa wale huu mpango wote umewalenga wale ambao wameajiriwa. Mbona haijakwenda kwa yule ambaye anafanya kazi yake kibinafsi kwa hiari?
Iko.
Kwa hiari.
Iko. Iko na inaitwa sasa kwa sababu wale hatuna jinsi ya kuwakata. Kwa maana ukiangalia ule jamaa wa jua kali pale hivi hako kwenye mainstream economy, halipi kodi kwenye KRA na haya mambo yote.
Lakini rule moja ya hii fund inasema ya kwamba hauwezi kupata nyumba kama hauko kwenye huu mpango. Waelewa? Kwa hivyo let's say for example hakuna mtu yoyote ambaye ako nje hachangii ama kuweka inaitwa nini, rasilimali ama inaitwa nini, fedha tu hii ku save, kuwekeza.
Fedha tu. Kuwekeza.
Kama uwekezi hauwezi benefit. That's important to know. So wale the carrot for them ni lazima wa save. Lakini plan yao ni ile voluntary kwa sababu hatuna jinsi ingine ya kuwakata. So the only thing to say is kama hausave then you cannot get a housing unit.
Nikurejeshe kwa mpango ambao mlikuwa nao wa Boma Yangu.
Yeah.
Kuna mtazamaji aliuliza, Kimani Jenga, pale kwenye Twitter, akasema kwamba kulikuwa na huo mpango wa Boma Yangu. Lakini anasema uliwahadaa, na anasema wewe uliwahadaa na ukaeleza kwamba kupata nyumba utapitia kitu tunaita kwa kimombo raffle. Halafu mlipotoa zile raffle, anasema sio mimi, mkafunga poto. Hivyo ndivyo alisema. Huu mpango ni kama huo.
Sasa huyu jamaa ni jamaa anasoma zile fake news na mimi naomba tafadhali, mimi hapana, wacha nikueleze.
Alikuwa anasema yeye mwenyewe alikuwa amewekeza.
Huyu ni wale jamaa ambao wanangoja hapo wanasikiza watu wengine wakiwadanganya. Boma Yangu *832# is alive. I am sitting with 1.8 billion ya watu ambao wamesave ile voluntary tangu 2018. Shida ambayo tulipata ni ya kwamba zile nyumba ambazo watu walisave kwanza ni pale Park Road. Mimi nilikuwa na nyumba 1370. Nikakuwa na watu 33,000 ambao walinipatia pesa yao. Sasa wale watu 33,000, okay, vile tulifanya, tulisema there is a first come first serve. Tulifungua selling, amna raffle, sikiza, there is no raffle.
Hiyo ndio anasema raffle.
Kwa sababu najua unatafuta ile njia moja alafu ili kesho headline iwe pata potea.
Sitafuti.
Na naelewa sana nyinyi kwa sababu especially nyinyi watu ya Nation Media, hata nilikuwa nimesema CGU kwa sababu mmekuwa jamaa wa kwenda low sana.
Jamani. Bwana Charles, Bwana Charles.
Yeah.
Mimi ni maswali yangu yale ambayo nimepokea.
Sawa. Wacha nikueleze. Tukishapata hizi pesa kuna rules. So for example, Park Road tulifungua selling period for 45 days. So we published in the newspaper na kila mahali tukasema sasa tumefungua uuzaji wa nyumba. Hizi ndizo rules. Okay? 12%, 12.5% deposit, huo umeweka rekodi zako. At the end of 45 days wale wote walikuwa wamepita that hurdle. Okay? Mnawekwa pamoja sasa, mnaenda through an allocation process. Sasa kama wewe ulifika hiyo hurdle jana na mimi nilifika one month ago, kwa sababu ilikuwa ni first come first serve, ule wa first come anapata mbele yako. Lakini kulikuwa na mambo mengine tulikuwa tuna consider, kwa sababu pale hivi unajaza kwenye karatasi unaulizwa, are you a first time homeowner? Waelewa? Are you disabled? Okay? Kama unasema uko na hayo mambo, pia kulikuwa na ile system inakufavor. Waelewa? Na haya maswali yote iko kwa Boma Yangu.
Turejee kwa mpango huu mpya. Nina nyumba. Mimi kama Frederick nina nyumba yangu pale kwetu Wanyororo. Sasa unanilazimisha kwa nini ninunue nyumba nyingine na nishatoa pesa?
Sasa wewe nikuulize Frederick, jambo moja. Uko na watoto?
Ninao watoto.
Una watoto, eh? Sasa ile pesa nakuambia utoe, nakuuliza in 7 years nakuambia utoe shilingi 210,000. Okay? Hakuna nyumba saizi sasa hivi unaweza pata ya shilingi 200,000 na shilingi 10.
Kweli?
Hamna. Kwa hivyo lakini tunasema ile pesa ukileta tukiweka pamoja, okay? Labda mtoto wako ambaye sasa hivi ako university, wakati anahitaji nyumba, ameingia kwenye kazi ama anatafuta kazi, anaweza pata nyumba. Kwa hivyo hiyo nyumba sio lazima wewe uishi, unaweza patia mtoto wako, okay? Unaweza kodesha kama unataka. Lakini la muhimu ni lazima tuchange hizi pesa. Kwa sababu gani? Wale developers, na nitakupatia shida yenye tuko nayo hapa hivi ni kwa sababu hatuna wakati mwingi. Lakini wakati wa press conference pale hivi, wakati nilikuwa ninatoa jasho sana na leo mmejaribu sana, sijui walikuwa wameweka mataa ya aina gani pale. So pale hivi nilisema hivi, sisi tumeenda two rounds of bidding. The first round of bidding ilikuwa hapa Nairobi, Kiambu, Murang'a na nini. Tulipata 102 bidders. Round ya pili tulipoweka ilikuwa ni huko Western Block of Kenya, Migori, Busia, Kisii, Nyamira, huko kote.
Tulikuwa tuna jamaa wawili peke yake. Kwa hivyo hata ukipea investor shamba, unamwambia sikulipishi shamba, leta pesa zako ujenge, waelewa ile PPP model. Nitaweka ceiling kwa price, kwa sababu watu wengi wanasema unapatiana shamba ya serikali bure, lakini hiyo benefit inaenda kwako mwenyewe, kwa sababu hawezi kukuuzia juu ya kiwango fulani hizo nyumba za affordable housing. Sasa walikataa kule, waelewa. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba hawa wawekezaji wanasema wanaangalia tu wata cherry pick. Okay? Ndio sababu tunasema ya kwamba kwa sababu tunataka hizi nyumba zisambazwe kwenye miji yetu yote humu nchini. Waelewa? Sasa hatutaki kubagua, ndio maana tunasema tutapeleka hizi nyumba. Na ukiangalia leo hivi actually wewe ni mtu wa kwanza kuripoti. Kwa hivyo kama unataka kuripoti something positive, acha nikupatie moja ya kuripoti. Ukienda pale kwenye bomayangu.go.ke leo sasa hivi tumeupload ile tunaita affordable housing pipeline. Sasa unaweza angalia pale hivi wewe mwenyewe wakati uko relax, uende uangalie kama pale Wanyororo kuna shamba ambalo
Tumetenga kando.
tumetenga kando la kujengwa.
Tumejenga nyumba milioni 7 sababu kila mwaka mnataka kujenga milioni 1. Kila mwaka mnataka kujenga nyumba 200,000. Nitapataje hizi nyumba? Wengi wanasema serikali kwa kawaida ina watu wa binafsi sana.
Na ndio tunasema kwenye huu mpango, mimi kama Hinga sina uwezo wa kuallocate hizo nyumba. Ni jukumu lako uende ujisajili, okay? Ufuate zile rules pale hivi, uanze kucontribute na uanze kusave towards your deposit. The deposit ni ile the first hurdle, tunasema first past the gate. Waelewa? So kama kuna nyumba ya milioni 1 pale hivi na tuko nayo, lazima uwe umesave 100,000, okay, kwa wakati huo, okay? Sasa hizi nyumba, hizi pesa ambazo tunapata kutoka kwenye hii levy ya housing levy zitatusaidia kuambia wawekezaji ya kwamba wewe jenga hizo nyumba. Sisi tunajua tuna ukosefu wa nyumba. Na tunajua ukijenga nyumba mahali pema kama pale Park Road, nyumba 1,000 kuna demand, kwa sababu pale Park Road tulikuwa na demand ya watu 33,000. Hawa watu 33,000 tunataka muende mwajengee. Lakini hawa jamaa wanasema wale watu unataka tuwajengee, sisi hiyo sio market yetu. Na ndio sababu hii fund ambayo tunakusanya pesa sisi wote, okay, inasema ya kwamba wewe jenga, baada ya miaka 2 ama miaka 3 wakati itachukua kumaliza hizo nyumba, Park Road ilichukua kama miaka 2 hivi, tunakulipa, unatupa ufunguo, tunakulipa.
Naam.
Tunabaki sasa sisi tukipangia Wakenya.
Nani atachukua hizo nyumba? Swali hili lingine ni muhimu. Mnajenga kote nchini. Ikiwa mimi ni mkaazi wa Kisumu, nyumba mmejenga Nairobi, nyingine Kisumu. Mtu wa Nairobi anaweza ruhusiwa kununua ya Kisumu ama ni watu wa Kisumu peke yao?
Hapana, lazima sisi tuna uhuru wa kununua mahali popote tunataka kuishi.
Hamtapea nafasi watu wa kwanza kule kaunti ambako watu wa huko wako?
Tunasema una uhuru wa kununua nyumba popote hapa nchini.
Kaunti ndio imetoa shamba.
Sasa okay, kama ni shamba la county, kama civil servant for example, tumetoa shamba sisi. Tukitoa shamba tunasema 20 or 30% zimeringfensiwa kwenye watu wenye shamba. Kwa hivyo kama ni hivyo unasema yes, county kama county ya Kiambu sasa wanasema sisi tumetoa shamba, angalau tunaweza pata 20-30%. Lakini si za bure, angalau ziwe we are given the first right of refusal. That one we have it.
Swali la mwisho, sababu naambiwa muda wangu umekwisha na najua unaenda kwa mkutano mwingine. Sasa Raila Odinga, kiongozi wa Azimio, alikuwa kwenye Jubilee na akakubali mpango huu mwaka jana na miaka ambayo imepita. Kwa nini unahisi wakati huu hataki? Na Wakenya wengi kwa ujumla, wengi wanasema hawataki. Kwa nini unahisi Wakenya hawataki na Azimio wanasema hawataki?
Mimi ningekuomba umuite Raila Odinga. Kwa sababu Raila Odinga ni rafiki yangu. Tumejuana naye kutoka kitambo sana, nilikuwa pale South Africa, yeye amekuja kwangu, amekula kwangu binafsi. Mimi wakati wa 2012 nilikuwa namsupport yeye, hata nilimchangisha pesa kule. Kwa hivyo yeye ni rafiki yangu, na hata saa hizi nikimpigia simu atachukua, na akinipigia simu nitachukua. Okay? The only thing I know, mimi nimekaa na Raila kwenye makao mengi sana. In fact, If there is somebody ambaye anaweza sema yeye ni the father of housing in Kenya, ni yeye. Kwa sababu zile nyumba ziko kule Kibera, yeye ndiye alizianzilisha. Kwa hivyo mimi ningetaka wewe umuulize ni kwa nini amebadilisha nini yake.
Huhisi ni kwamba Wakenya wametozwa ushuru ya kutosha, ndiposa anapinga?
Sasa nikuulize, lakini ngoja nikuulize swali. Kwani uchaguzi ulikuwa lini? Ilikuwa miaka 5 ilipita.
Huu ni ushuru mwingine unaongezwa, lakini
Sasa basi ngoja nikuulize swali. Uchaguzi ulikuwa lini?
Mwaka jana.
Mwaka jana. Kwa hivyo hata mwaka mmoja hujaisha. Uliangalia manifesto ya Kenya ya Azimio?
Naam.
Walikuwa wanasema nini?
Walikuwa wanasema watarejesha 1.5 1.5.
How much? Sasa hata angalau hata Kenya Kwanza hawakusema ni ngapi. Wale walisema hadharani ya kwamba watatoa 1.5 1.5. So kwa nini amebadilisha mawazo yake sijui. Mimi ni kushangaa kwa sababu mimi I know yeye hata ndiye alitusaidia na wale wenye walikuwa wametupeleka kotini wakati wa tulikuwa kwenye Jubilee. Yeye ndiye alimuita Atwoli, akamuita Sossion kwa sababu amemheshimu. Akawaeleza kwa njia ya upole ya kistaarabu ya kwamba huu mpango tunaleta ajira na tunaondoa vitongoji duni kwenye hii nchi.
Kistaarabu. Tutamtafuta Raila Odinga na sababu muda wangu umetokomea. Katibu Wizara ya Nyumba na Maendeleo ya Mji Charles Hinga tulikuwa naye. Mtazamaji, asante sana kwa kutazama KigodaChako. Hii leo tulikuwa naye Charles Hinga. Sasa nikupe yajayo.